Ngoja nikwambie, huyo mke wa Fred mwenyewe ana hicho kiuno, hicho kiuno. Yule Jamila unavyomuona vile, yule Jamila, afu kama aongeze kama mara mbili kama apinde vile, ndio mke wa Fred. Yaani ukiwa unavyomuona Jamila alivyokomaa vile, ndio mke wa Fred. Nampenda ndio, lakini naenda hapo kwa Fred, hapo tutaenda kwa mama yangu, tutaenda kwa huyo mganga, mimba itarudi kwangu, nitaenda kujifungua, maisha yataendelea, nitaishi na Fred.
Lakini Jamila akasema yani wewe ukiachana na madanga hawa mjini Makulu, wewe pia ni danga mkubwa kwa sana, ni kweli?
Yaani hapo kwanza, yani asante kwa kunisifia, kwa maana mimi hapa ni danga zaidi yake. Kwanza wewe umuone kwanza alivyo, kwanza mtu mwenyewe amekomaa hadi uso. Umuone. Kwanza hivi kwanza nikamwambia hivi ukiniangalia mimi na Jamila hivi kabisa hivi kwanza hapo hata unitizame. Mimi na wewe Jamila hivi wana tunafanana. Upo kwanza toka ulivyotoka, umepita nyumba ngapi mpaka kuja hapa? Ukaniona kama mtaa, yaani mtaa wote ni Adija peke yangu. Au labda naona nitaka.
Hapana, mimi nimekuja tu ile kupata ushauri.
Hapa nikuulize, au labda naona unataka. Unasemaje?
Safi. Sasa hizi vipi?
Salama. Safi.
Mbona kama umetushikia kiuno kuna ugomvi vipi?
Ah, labda nimekuja kuuliza unasemaje?
Labda mimi nilikuwa tu na usemi huu mmoja tu kwamba nilikuwa na shida na wewe kwamba tulipata taarifa kidogo zenye utata mtaani kwamba umepewa mimba ila ile mimba imerudi kwa
Kabla ya yote nikuulize, hizo taarifa ni za kweli ama ndo umekuja kujidakia dakia? Umeona nyumba zote umeziona zote hamna. Ukamoja hapa.
kuja kuulizia lile swala ambapo kijana yule mwenye mimba yako kwamba imerudi kwake baada ya kupatia wewe.
Yaani hapa labda nikuulize. Yaani labda nikwambie kwamba yaani umepita uko yaani toka ulivyotoka, umepita nyumba ngapi mpaka kuja hapa? Ukaniona kama mtaa, yaani mtaa wote ni Adija peke yangu. Au labda naona nitaka.
Hapana, mimi nimekuja tu ile kupata ushauri.
Hapa nikuulize, au labda naona unataka kwamba nikupatie upate unipe mimba afu then tu niende kwa mama yangu akakwamishe na wewe.
Hapana.
Sasa sikia nikwambie kitu. Yule kijana aliyenipa mimba ndio nayempenda kuliko madanga yangu yote.
Kwa hiyo sasa kweli kwamba mimba ile imerudi kwake.
Kana bado kananisogelea sogelea hapo. Kakiingia tu kingi. Nimemaliza.
Sasa je, kumbuka saizi unatarajia kwenda kujifungua. Je, sasa unajiachiaje hivyo?
Najiachaje vipi? Naenda kwa Fred jamani. Ngoja nikwambie. Mume wa mtu sumu, mke wa mtu maziwa, sijui unaelewa. Kwa hiyo mke wake mfikishie taarifa kwamba kama anataka cha peke yake atatengeneza udongo, sijui unaelewa, au aende aweke achukue msukule atie ndani.
Ndio.
Sijui nampenda ndio, lakini naenda hapo kwa Fred, hapo tutaenda kwa mama yangu, tutaenda kwa huyo mganga, mimba itarudi kwangu, nitaenda kujifungua, maisha yataendelea, nitaishi na Fred.
Lakini Jamila akasema yani wewe ukiachana na madanga hawa mjini Makulu, wewe pia ni danga mkubwa kwa sana, ni kweli?
Yaani hapo kwanza, yani asante kwa kunisifia, kwa maana mimi hapa ni danga zaidi yake. Kwanza wewe umuone kwanza alivyo, kwanza mtu mwenyewe amekomaa hadi uso, umuone. Kwanza hivi kwanza nikamwambia hivi ukiniangalia mimi na Jamila hivi kabisa hivi kwanza hapo hata unitizame. Mimi na wewe Jamila hivi wana tunafanana.
Sijajua, ila mnaweza mkawa mnafanana au mfanani.
Basi lakini ndio hivyo, kwa kwanza mtu mwenyewe ile amekomaa kisigino kama cha mapembe ya ng'ombe. Aisee mkaka, naomba tu niulize maswali mengine ila kuhusu yule binti yule Jamila, naomba tu niache.
Okay, sawa. Na siku ya kwenda labda kwa mganga, siku mama anaenda kwa mganga, mlienda wote au ulienda peke yako?
Ah, nenda mwenyewe mama, mimi siwezi kwenda.
Kwa hiyo kwamba
Kwa mimi niende kwa mganga nimshirikine nimroge bwanangu? Ah, ni mama tu.
sasa kwa nini wewe usimwombee msamaha Fred ile mimba irudi kwako?
Ah, hapana, nilikuwa nataka tu kwanza ni kwanza ahangaike kabisa ajue yani upi yani tu nisemaje? Yaani yale machungu machungu unajua? Ndio yale yale. Abaki nao kwanza kidogo.
Kwamba wewe kwa hiyo kweli Fred
Nani?
sijajua, ila mnaweza mkawa mnafanana au mfanani.
Basi lakini ndio hivyo, kwa kwanza mtu mwenyewe ile amekomaa kisigino kama cha mapembe ya ng'ombe. Aisee mkaka, naomba tu niulize maswali mengine ila kuhusu yule binti yule Jamila, naomba tu niache.
Okay, sawa. Na siku ya kwenda labda kwa mganga, siku mama anaenda kwa mganga, mlienda wote au ulienda peke yako?
Ah, nenda mwenyewe mama, mimi siwezi kwenda.
Kwa hiyo kwamba
Kwa mimi niende kwa mganga nimshirikine nimroge bwanangu? Ah, ni mama tu.
sasa kwa nini wewe usimwombee msamaha Fred ile mimba irudi kwako?
Ah, hapana, nilikuwa nataka tu kwanza ni kwanza ahangaike kabisa ajue yani upi yani tu nisemaje? Yaani yale machungu machungu unajua? Ndio yale yale. Abaki nao kwanza kidogo.
Kwamba wewe kwa hiyo kweli Fred
Nani?
sijajua, ila mnaweza mkawa mnafanana au mfanani.
Basi lakini ndio hivyo, kwa kwanza mtu mwenyewe ile amekomaa kisigino kama cha mapembe ya ng'ombe. Aisee mkaka, naomba tu niulize maswali mengine ila kuhusu yule binti yule Jamila, naomba tu niache.
Okay, sawa. Na siku ya kwenda labda kwa mganga, siku mama anaenda kwa mganga, mlienda wote au ulienda peke yako?
Ah, nenda mwenyewe mama, mimi siwezi kwenda.
Kwa hiyo kwamba
Kwa mimi niende kwa mganga nimshirikine nimroge bwanangu? Aka ni mama tu.
sasa kwa nini wewe usimwombee msamaha Fred ile mimba irudi kwako?
Ah, hapana, nilikuwa nataka tu kwanza ni kwanza ahangaike kabisa ajue yani upi yani sio nisemaje. Yani yale machungu machungu unajua? Ndio yale yale. Abaki nao kwanza kidogo.
Kwamba wewe kwa hiyo kweli Fred unampenda na sasa yale mateso anayopata unamwacha tu aumeumie kwa muda.
Sasa sio mimi, ni mama yangu, nifanyaje sasa? Mama yangu mwenyewe yule. Nampendea yani sema tu yani nampendea basi na kama nimtoe kafara, nitamtoa hata mama yangu ila sio Fred.
Kwa hiyo upendo wa Fred na mama umezidi kwa Fred.
Ha we Fred nampenda hujui. Kwanza yani pale kwenye bodaboda wote nikwambie, yani pale kwenye bodaboda wote. Yani ninayempenda ni Fred, sijui unaelewa?
Kwa nini unampenda Fred?
We, sikia nikwambie kitu mkaka, unataka uanze kunijadili ni masala ya ndani. Wewe ila tu mimi nampenda Fred. Au unataka naye nikuone, au unataka naye nikutongoze? Maana mzuka mimi natongozaga wanaume. Au ulikuwa hujui hilo?
Hilo aliniambia Jamila, kwa sasa naona unanithibitishia kabisa.
Ndio natongozaga wanaume. Acha mwenyewe ukijileta hapo sasa.
Lakini inasemekana kwamba Fred ni mume wa mtu. Je, sasa wewe unajisikiaje kuwa na mume wa mtu?
Hey, wewe ngoja nikwambie kitu. Mume wa mtu maziwa, mke wa mtu. Unajua nini?
Sijakusikia hapo vizuri, labda unaweza ukaparudia.
Ngoja nikwambie. Mume wa mtu sumu, mke wa mtu maziwa, sijui unaelewa? Kwa hiyo mke wake mfikishie taarifa kwamba kama anataka cha peke yake atatengeneza udongo, sijui unaelewa?
Ndio.
Au aende aweke achukue msukule atie ndani, sijui unaelewa?
Kwa hiyo la sivyo.
La sivyo nini? Huyo mke wake tena asije akaja akajisogeza, yaani asije akaja akajisogeza toka mdeti. Oh, unatoka na mume wangu, unatoka na mume wangu. Mume wewe ngoja kwanza nikwambie kitu. Wewe yule mke wa Fred. Sio utamuona kama Fred sio alikuwa amefumba macho ndo anachagua kama yeye ni huyu. Ah ah, sio yule. Ngoja nikwambie, huyo mke wa Fred mwenyewe ana hicho kiuno, hicho kiuno. Yule Jamila unavyomuona vile, yule Jamila. Afu kama aongeze kama mara mbili kama apinde vile ndio mke wa Fred. Yaani ukiwa unavyomuona Jamila alivyokomaa vile ndio mke wa Fred.
Lakini Jamila akasema pia atakuandalia kigodoro.
Eti anaandaa kigodoro. Aandae kigodoro, mimi naandaa maturumbeta.
Kwa hiyo kwamba kweli upo tayari Jamila waandalie kigodoro.
Acha andae tena ndakicheza hadi ajute.
Lakini sasa mke wa Fred, je, siku ukakutana naye, yani kwa maana naye kasema ana hasira sana na wewe.
Amesema na hasira na mimi.
Kisa kwamba umemsababishia mume wake majanga, anateseka kama vile ana mimba mpaka saizi ya miezi 6.
Eti anateseka majanga nini na nini. Amuulize huyo huyo mume wake huyo aliona kipi kwangu akamwacha yeye ndo akanifuata mimi.
Kwa hilo ndo swali kubwa ambalo anatakiwa Fred akamuulize mke wake au mke akamuulize Fred.
Akamuulize mke wake. Ah, aina hapo inabidi mke aende akamuulize Fred aliona kipi mpaka akakiacha kwake ndo akanifuata mimi.
Ndo hilo neno nikamwambie.
Ndo ukamwambie hivyo.
Na kama hivi mke wa Fred unanisikia, hayo ndo maneno ya Adija ambaye mtoto anaonekana bado anajeuri na ni mtukutu kama alivyosema Jamila kwamba yule binti ni mtukutu na anatujibu kejeli kama hivi. Je, sasa we ambaye unatazama video hii usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Asante.